Serikali imetoa muda wa siku 15 kwa kampuni ya China Civil Engineering Construction Corporation CCECC inayojenga daraja katika Ziwa Victoria eneo la Kigongo Busisi mkoani Mwanza kutatua changamoto zinazowakabili wafanyakazi wanaojenga daraja hilo ikiwemo maslahi pamoja na mazingira duni ya kazi. Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Ajira, Vijana na Watu wenye Ulemavu Patrobas Katambi ametoa agizo hilo wakati wa kutembelea mradi huo unaotarajiwa kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 700 kwa ajili ya kukagua mazingira ya kazi ikiwemo stahiki za wafanyakazi. Tupate ripoti yake Moses Matthew.
Ujenzi wa daraja katika Ziwa Victoria eneo la Kigongo Busisi mkoani Mwanza unaendelea kwa kasi na tayari umefikia asilimia 37 na kuongeza matumaini ya kukamilika kwa wakati ifikapo Februari mwaka 2024. Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Ajira, Vijana na Watu wenye Ulemavu Patrobas Katambi ametembelea mradi huo kwa ajili ya kujionea mazingira ya kazi pamoja na stahiki za wafanyakazi.
Wenyewe wamevaa raincoat ila wewe ukiwaomba na kunyima. Mfano juzi kati mimi nimepigwa mvua hapa sana. Nimeomba raincoat, naomba raincoat ziko kwenye bajaji ila wanapeana wao. Sasa inakuwaje?
Sisi hapa hatuna choo kusema kwamba tuna choo ambacho tunatumia. Kwa hiyo wanatuambia tujisaidie chini ya maji. Na wakati huo chini ya maji, haya maji tunatumia pia kupikia.
Mhitaji sasa hivi nani? Tuna OCD hapa. Ngoja.
Anasema mkienda kazi imeisha.
Changamoto zaidi zinazowakabili wafanyakazi wanaojenga daraja hilo la John Pombe Magufuli zikabainishwa.
Inapotokea umeumia wanakuwa wakutambui tena. Mfano imagine hapa mnavyoangalia mimi hapa nilungua na gesi. Ndio mnavyoona ikifikia hatua mpaka kiatu changu nikachana ili mradi niendelee na kazi.
Sisi wafanyakazi hapa tunakatwa NSSF. Ila kwangu mimi mpaka sasa hivi michango yangu takriban miezi 5 bado haijaingizwa NSSF.
Tunaomba tuboreshewe mikataba kwa sababu mikataba tulionayo ni mibovu. Sasa hadi sasa hivi tuna saini temporary bridge ambayo kwa sasa hivi tumeshamalizia hapa diversion hii hapa ishakamilika kitambo, lakini bado tunasainiwa ile ile kwamba daraja la muda.
Onesphore Ngonyani ni meneja rasilimali watu wa kampuni ya China Civil Engineering Construction Corporation CCECC ya nchini China inayotekeleza mradi huo kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 700.
Mambo yanafanyika huko hamtuambii, mnalalamika tu. Muda mwingine kama tulivyosema sisi hatuagui. Tukipita humu tukauliza changamoto, mkikaa kimya mnazidi kulea matatizo.
Naibu Waziri Katambi akaagiza kutatuliwa kwa changamoto zinazowakabili wafanyakazi hao.
Mtu anajisikia kubanwa haja, halafu inatokea anaambiwa jisaidie kwenye maji. Mkojo jisaidie kwenye maji, ukiondoka huna kazi. Jamani, haya mengine haya hayahitaji hata nini. Haya ni ya kurekebisha sheria, ni ya kurekebisha utaratibu. Kama ni mikataba watu wanapewe nakala zao wafanye nini ndani ya siku 15, na ndani ya siku 15 hizo mnaniletea ripoti Dodoma.
Kutoka wilayani Misungwi, Moses Matthew, TBC Mwanza.